Naona kwa sababu yamechimbuliwa sasa, yameongea. Kwa sababu yalianza kunitesa nikaugua.
Sawa. Sawa.
Nikaugua, halafu wakaenda wakayachimbua wakasema tunahitaji huyu mtu tumtumie kwa njia ya uganga.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo vile vitu vikanunuliwa, viliponunuliwa nimeendelea. Baadaye dada yangu alipoendelea kuwa anaomba,
Mm.
siku moja niko kwenye hicho kisiwa cha Bumbile, nimekaa, nilikuwa nimetoka majini, mimi nilikuwa mvuvi.
Mm. Sawa.
Baadaye nilijifunza tena kuvua, nikienda kule ni mvuvi wa samaki na nini. Sasa nimetoka majini.
Mm.
Nilipotoka majini nilikuwa nimekaa mahali fulani.
Sawa.
Alikuwepo mganga mwingine mmoja, nikaa nimemtembelea. Kuna wakati ambapo ilikuwa inanilazimu, yani ninasikia roho inaniambia nenda, kwa sababu nilikuwa naona kama ninaelekea kule nakotaka kufika. Kwa hiyo nilikuwa naanza kutembea tembea kwa watu, nianze kujifunza namna yanaweza kukaa, kuwauliza vitu mbalimbali, labda kuja kuongeza uzoefu, kwa sababu wao watu wanapeana uzoefu.
Mm. Sawa sawa.
Wanapeana uzoefu kulingana na ngazi ambao kila mtu ameifikia.
Sawa.
Kama mwenzako amevuka, lazima utaenda utamuuliza kitu atakwambia.
Ndio.
Sasa ni kama Mungu tu alinikuta hapo nadhani, kwa sababu roho iliniambia,
Mm.
kwa nini unakuwa nyumba ya majini?
Kwa nini unakuwa jumba ya majini?
Kwa nini unakuwa nyumba ya majini?
Mm.
Niko kwa mganga, kumbuka.
Sawa sawa.
Kwa nini unakuwa nyumba ya majini? Sasa ile sauti ikawa inaimba, inaimba, inasema kama mara tatu, kwa nini unakuwa nyumba ya majini?
Mm. Mm. Mm.
Baadaye nikatoka ndani ya ile nyumba kwa mganga, nikawa nje. Baada ya kuwa nje, nilipatwa mawazo kuanzia saa hiyo.
Mm.
Wazo zito likanijilia.
Mm.
Sasa nikasikia roho yangu inaanza kuchukia yale majini ambayo sasa niko ndo tuwayatengenezea mazingira mimi kuanza kunitumia na kuniendesha.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Nilipoyachukia kule, nadhani walinitolea kule kule kisiwani kunirudisha nyumbani.
Sawa.
Sasa yalinipiga, yalinisumbua, yani sekunde hiyo hiyo nilinyonywa damu yote mwilini, nikabaki tupu mwili.
Mm. Okay.
Kesho yake nilikuwa nimeanza kuvimba macho, nimeanza kuvimba mikono, nimeanza kuvimba miguu.
Mm.
Sasa nikawa hali mbaya. Tena nilibadilika hata nywele, yani wiki hiyo moja nywele zilinyonyoka kabisa. Sasa zikawa ni ajabu, nikakonda huku nimeumuka, nikawa hali mbaya sana, nikawa hali mbaya sana. Sasa wakati huo ndo wakaanza kuwasiliana na watu wa nyumbani kwamba kijana wenu yuko vibaya.
Mm. Sawa.
Unajua visiwani wanatumia boti. Ndugu yangu, kaka yangu moja akapanda boti akaja visiwani, akanibeba, wakaniweka kwenye ile boti, nikavuka ng'ambo ya pili, basi nikafika nyumbani.
Mm.
Hapo sasa wiki ya pili sasa nikafika nyumbani.
Sawa.
Nilipofika nyumbani nikaingia, baba yangu mzazi akaja. Alipokuja akaanza kutafuta vitu, maana alikuwa anajua kwamba tatizo ni hili.
Sawa.
Baadaye yale majini yakawa yanasubutu kusema namna jinsi ambavyo nimegaili kufanya kile ambacho yamenielekeza.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wanasema tunamchukua tumtumikishe mahali msipomuona,
Wakutumikishe mahali.
wasipopaona ndugu zangu, yani wasinione.
Okay, okay.
Sasa sijajua ni wapi ambapo yalikuwa na mpango wa kunipeleka, lakini ni kweli.
Mm.
Sasa hapo nikawa mimi nilikuwa nikiota ndoto, lakini niko macho, ila naota.
Mm. Mhm.
Naota nimewekwa kwenye palikuwepo mifuko hii ya lambo ile ya zamani, ile lambo.
Eh.
Nimewekwa kama kwenye mfuko wa lambo, yani nimewekwa mzima mzima, halafu niko nazungushwa, natembezwa kwenye mapango, kwenye misitu mizito kali sana.
Eh. Mm.
Ninaoga, naogopa na hofu sana. Sasa ni kweli baadaye yanaruhusu akili zangu zinafanya kazi, ila niko vibaya kweli, naumwa.
Mm.
Nafikiria watu hawakuelewa kama nitaishi, hawakuelewa kama nitaishi, kwa sababu watu walikuwa wanaulizana yule kijana bado anaishi, sababu kwenye familia watu nadhani mimi wakati nafika nyumbani sikuwa najua, sikujitambua tena.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo. Akili zikirudi ninaongea kawaida, lakini niko vibaya sana. Mama yangu mzazi sasa, kumbuka nilivyotangulia kusema kwamba mama yangu mzazi alikuwa ndiye wa kwanza kwa baba.
Mm. Mm.
Yeye wa mama huwa siku zote ni wamama ni wazuri katika kuamini, wakiona kitu ambacho kilikuwa kinasumbua mtoto Mungu amefanya au kitu chochote kimefanya, ni mwepesi kuamini, anakifuata.
Sawa.
Yule mama yangu muda mchache sana baada ya dada yangu kuponywa, aliyekuwa amechanganyikiwa naye aliokoka, aliamini.
Ah, sawa.
Kwa mama alikuwa ananijua mimi itikadi yangu kwamba siwezi kutoka kwenye Uislamu kabisa.
Sawa.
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 Kwa hiyo walikuwa nashindwa hata kuniambia bwana tumlete hata tuwete watumishi wa Mungu akuombee.
Sawa.
Na ni kweli walikuwa mama ananiambia, nikimwambia hapana, niacheni, niacheni kwanza, nimeendea. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na shida, lakini kiukweli itikadi ikakwambia utaanzia wapi, ikamzuia.
Ikamzuia.
Kwa hiyo nilikuwa pia najiuliza kwamba mimi hapa ninabadilika kuwa Mkristo, nitapita wapi? Watu wengi nimesoma nao madrasa wameniona, msikiti wangu ambapo nimekuwa nikiswali uko hapo, nitafanyaje?
Mm.
Ile tu ikiingia ni kama hamasi inaniambia kama nakufa na nife.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nakaa hivyo. Ni kweli nikaa kwenye nadhani juu ya shimo.
Mm.
Sasa lakini wazo linakuja mara moja moja.
Mm. Ndio.
Nikana kumbuka maisha ya dada, kwa sababu akili zinarudi. Nafikiria ni Mungu tu alikuwa anazirudisha ili nianze kufikiri ambacho kinaweza kikawa msaada kwangu.
Sawa.
Nakumbuka dada yangu alivyokuwa, alafu nakumbuka kwamba walimwombea akapona.
Mm.
Ninawaza moyoni, au nimwambie tu, niwaambie waniletee mchungaji aliyemwombea dada aniombee nipone.
Yeah.
Lakini baadaye roho yangu inaniambia acha. Kwa hiyo nimeendelea, mwezi wa kwanza niko hivyo. Sasa ndo nimekonda. Kumbuka nimekonda huku nimeumuka.
Sawa.
Yaani nimeumuka halafu nimekonda. Kwa hiyo nilikuwa nina aina fulani ya sura ambayo sio ya kibinadamu.
Ndio.
Tumeendelea, mwezi wa kwanza ukaisha. Huo mwezi wa kwanza sasa mwaka 2000 ukapita.
Sawa.
Mwezi wa pili mwaka 2000.
Mm.
Lile wazo la kuambia niletee mchungaji aniombee likakua, likaendelea kukua ndani, likakua ndani, likakua ndani.
Sawa.
Kufa sifi, lakini na hali mbaya, na sili chakula chochote.
Mm. Sawa.
Sili chakula chochote. Maana huo mwezi mmoja na siku kadhaa na wiki kadhaa sikuwa nimeweka chakula kwenye mdomo wangu.
Mm. Sawa.
Sasa nilikuwa naishije mimi sielewi namna nilivyokuwa naishi. So vyakula sikuwa uwezo wa kula. Kwa hiyo imefika muda nikatamka mwenyewe kwa kinywa changu. Sasa wakati ilipofika huo 2000 mwezi wa pili, ndo wakati huo sasa nimemaliza mwezi mmoja, ninaumwa na wiki mbili.
Mm. Mm.
Wazo lile la niwaite wachungaji waniombee likawa kubwa ndani yangu.
Sawa. Mm.
Mwisho ninashindwa kutamka kwa sababu ya itikadi. Najiuliza nitafanyaje?
Mm.
Lakini mwisho wa siku mama yangu mimi nilimtamkia. Nafikiria ilikuwa siku ya Ijumaa mwaka 2000 mwezi wa pili, wiki ya pili kuelekea mwezi wa tatu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nilimwambia neno hili, naomba uniletee mchungaji aliyemwombea dada yangu aniombee.
Mm. Sawa.
Nilipoteza fahamu kuanzia hapo.
Tangu ulivyotamka lile neno.
Yaani nilipotamka nilipoteza fahamu. Kwa hiyo kilichoendelea sikukijua, sikufahamu kilichoendelea.
Eh. Sawa.
Kumbe mama yangu ameenda kanisani analia, anasema mwanangu amefariki.
Eh.
Umeona?
Sawa.
Wakati amekuja Ilikuwa jioni sasa, Ijumaa huwa makanisa yetu huwa na vipindi.
Sawa.
Sasa amemtoa mpaka ameenda, ibada linaendelea, akamfuata mchungaji, alimsumbua mpaka akaliacha ibada.
Yeah.
Akaja analia, mwanangu amemaliza kuniambia nimletee mchungaji aniombee, amepoteza, sielewi amefariki, sijui. Kwa sababu mimi kweli nadhani si kama yalivunga tu yamenichukua, ili kusudi mama akate tamaa asifuatilie lile neno nilimwambia nikiwa nina akili timamu.
Mm. Okay.
Sa baadaye kumbe mchungaji alikuja. Mimi mwisho nilikuja kushtuka niko kanisani kama saa 6 usiku.
Sawa sawa.
Yani nilishafika kanisani, nilipelekwaje sijui.
Mm, mm, mm.
Na mchungaji, wachungaji Mungu awabariki sana. Wana kazi kubwa katika jamii.
Amen.
Watu wengi wanaweza kuona kwamba kumtumikia Mungu labda watumishi wana kazi ndogo, wana kazi kubwa. Na ninawapongeza popote pale walipo, wanafanya kazi njema.
Mm.
Nimepelekwa pale sijitambui, nilikuja kujitambua saa 6, ninakuta niko kanisani.
Yeah.
Sasa siwezi kuongea, lakini akili zikaanza kurudi, naangalia mazingira nilipo, nikaendelea kuombewa.
Mhm. Mm.
Mimi wakati nachimbua yale majini, moja nilikuwa nimefanya agano na jini moja, ilikuwa inaitwa Maimuna, jina ambalo niliishi nalo kama mke na mume.
Sawa. Kipindi cha nyuma ulifunga nalo agano vipi?
Ya kabisa. Na, yani lilinichagua kwamba nitakuwa mume, maana yake sintaoa kama lenyewe halijaniruhusu,
Mm. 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 Mm.
sintafanya chochote, lazima niwe. Kwa hiyo nilikuwa nalala usiku nahisi kama nina mke, hapo niko kijana, lakini nikiamka si hakuna mke.
Okay, hicho ni hilo agano au hayo maelezo alikupa ukiwa na umri gani?
Wakati ninapewa hayo maelezo nilikuwa na miaka 13.
Aliyekupa maelekezo ni jini mwenyewe au kuna mtu?
Ni jini mwenyewe.
Ilikuwa kwenye ndoto au alikuja hivi katika mazingira ya damu na nyama?
Ni kwenye ndoto ambayo lilifanya baadaye mimi walipoenda kuchimbua lilisema lenyewe kwamba huyu nimemchagua.
Mm. Mm, mm.
Nimemchagua.
Mm.
Wao anapenda kutumia majina ya mkiti wangu, kwamba nimemchagua, kwa hiyo huyu atakuwa mimi atakuwa mume.
Sawa. Mm.
Maana yake likatangaza kabisa kwamba sasa tumefunga ndoa mimi na jini.
Sawa.
Unaona vizuri? Kwa hiyo ni kweli nilikuwa na miaka 13.
Sawa.
Kwa nilianza kuanza kuishi maisha ya kujua mke nikiwa na miaka 13. Mke ambao ni jini.
Okay, sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Mm, mm.
Kwa hiyo lilisema hadharani kwa mganga yule ambaye alichimbua yale majini yaongee.
Mm. Ah, sawa. Ndio.
Ambaye naye pia alikuwa anaagua kutumia Qur'ani, alikuwa ni jamii ya Shehe, alikuwa ni shehe nadhani ya.
Huyo mganga huyo. Yeah.
Kwa hiyo lilisema hivyo, lakini baadaye wakati mwingi nikiwa nazungumza sipendi sana kuzungumzia habari nilikotoka kwenye Uislamu, labda ninaponda, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Ninachokisema ninasema kile ambacho nimekiishi.
Sawa.
Ndio maana wakati mwingi huwa naheshimu sana habari ya Injili. Injili inaleta amani.
Mm. Amina.
Mwisho lile jini alikutoka kwa haraka, kwa sababu nimefanya nalo agano.
Mm. Kwenye maombi pale.
Yani alikutoka. Mengine tu, unajua ukisha kuwa na majini manake yanapishana.
Mm.
Yani mimi nilikuwa kama kituo cha majini, manake asubuhi yanaweza kuja haya, jioni haya, jioni usiku haya.
Mm. Sawa.
Maadamu umeanza kuingia kwenye movement ya yale mapepo yanabadilishana.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ni kitu ambacho nilikiishi vile kwamba halikutoka haraka baada ya kunipeleka kuniombea, kwa sababu ya lile agano.
Ndio, ndio. Mm.
Nimevalishwa pete kabisa mimi, pete ya kimaagano ya lile jini.
Okay. Mm.
Yani kama vile ambavyo ukitaenda kufunga ndoa wanakufungisha ndoa, yani ishara ya ile ndoa kuiunganisha kwa njia ya nini?
Mm.
Ya pete.
Pete.
Lakini ile pete niliivaa katika ulimwengu wa roho.
Ah, sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Mtu yeyote hakuiona pete.
Okay.
Umenipata vizuri? Lakini ni kweli nilikuwa nimefanya agano na jini la namna hiyo.
Nimekupata vizuri. Sawa.
Sasa muda ulipofika, Lile jini lilimsumbua mchungaji kutoka.
Ndio, ndio.
Nimekaa, nimefunguliwa, mengine yametoka, kuna muda nakuwa sawa, muda mwingine nabadilika.
Mm. Sawa.
Hivyo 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 hivyo, wiki zikapita, wiki 3.
Mm.
Yaani sasa mwili wangu kuna muda unapata nafuu, kuna muda tena unakuwa na shida.
Mm. Sawa.
Mwisho mchungaji akiwa kwenye maombi, Mungu alimpa mafunuo
Mm. Sawa.
kwamba kuna jini lilifanya nalo maagano, kwa sababu kila mara aliona sijatulia.
Sawa. Sawa.
Kuna wakati tunaongea vizuri, kuna wakati mwingine akiniona ananiona kwamba na tatizo. Ndio maana nimesema kazi ya wachungaji ni kubwa sana.
Sawa. Ndio, ndio.
Ni kubwa sana. Mungu akiwa amekupa mchungaji mzuri ambaye anaweza kuhudumia maisha yako, mpende, wana kazi kubwa wanaifanya.
Mm. Mm. Amina.
Amefanya maombi, baadaye akapata ufunuo wa kuwa anaanza kuvuta kidole changu hiki cha pete.
Mm. Mm.
Anavuta, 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 anatamka maneno, anavuta, anavuta. Alifikia muda akaingia kwa maombi ya siku 3.
Sawa.
Tukiwa kanisani sisi wawili, mimi na yeye.
Mm. Sawa.
Baadaye alipoomba lile jini likasema.
Mm.
Sasa hizo ni taarifa sasa mimi, kwa sababu jini likisha panda akili za kibinadamu hazifanyi kazi.
Ufahamu wa kawaida unakuwa upo. Sawa.
Kwa hiyo nilipata taarifa kwamba wakati anaomba jini lilichokisema, lilisema nilikuwa nimemchagua mimi, ni amekuwa mume wangu.
Mm. Sawa.
Sasa umevunja maagano yangu.
Mm.
Basi ngoja nitaondoka. Ndio maana niko makini. Anasema nitausubiria uzao wake.
Sawa.
Yaani uzao wa kwangu mimi, watoto wangu.
Watoto wako. Mm.
Likaondoka. Ndicho kitu ambacho hata mchungaji alikuwa anaendelea kuona na nitahadharisha kila mara kwamba hakikisha unaweka wakfu watoto wako, kwa sababu kuna taarifa jini lilisema kwamba wewe ndio tumevunja agano, lakini litasubiria kati ya uzao wako.
Mm. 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 Ndio. Sawa.
Mwisho
Mm.
nikawa mzima, nikapona.
Sawa.
Ndivyo mimi Musa nilivyoanza sasa maisha ndani ya Kristo, na nikahama huku nikaingia kwenye Ukristo.
Mm.
Niliamini. Nakumbuka siku ya kwanza
Mm.
ninaanza kupokea nguvu ndani yangu ya kunihuisha.
Mm. Sawa.
Alikuwepo mgeni mmoja amekuja. Sasa nadhani baada ya hapo nitarudi kwenye familia ya baba, ilikuwa kuwaje, iliendaje?
Sawa.
Baada ya mimi kuokoka sasa kuingia kwenye imani ya Ukristo, ilikuwaje?
Sawa. Mm.
Nakumbuka bado hapo nipo kanisani, ni historia ya kanisani baada ya kuwa nimefunguliwa sasa nimepelekwa kanisani.
Mm.
Nakumbuka siku moja mchungaji mmoja walimwalika kwenye semina kwenye kanisa la nyumbani.
Sawa.
Amekuja, alifika siku ya Alhamisi, akaanza semina Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Nilipenda sana maneno ya hekima yaliyokuwa yanatoka kwenye kinywa cha yule mchungaji sana.
Mm. Sawa.
Mimi sijui kuomba wala sijui kuelewa mambo ya Kristo. Kumbuka mimi nilikuwa nimezoea kusoma Qur'an, nimezoea vitu vya namna ile, kwa hiyo ndivyo vimejaa kwenye akili na kwenye moyo.
Ndio. Mm. Mm.
Sawa, habari ya kuomba sielewi, lakini nilipenda sana maneno ya yule mchungaji.
Sawa.
Mchungaji. Baada ya hapo mimi sasa nimefunguliwa, ni huyu hiyo sasa umefika mwezi wa 3 2000, mwaka 2000.
Sawa. Sawa.
Nimefunguliwa, nimekuwa sawa, sikupewa dawa yoyote.
Sawa.
Kilichotokea kwangu mimi walianza kuleta tu vitu vya kuongeza damu mwilini, matunda na nini, mwili wangu.
Mm.
Na kumbuka mara ya mwisho wakati naombewa mimi ni wakati wa huyo mchungaji mgeni
Mm. Sawa.
alipokuja.
Sawa.
Aliendelea kufundisha. Baada ya kuendelea kufundisha, ikatokea muda fulani mchungaji akasema, ninaona huyu kijana pale, nimekaa kwenye viti kama wengine, lakini alisema neno la ajabu sana, na alizungumza wazo langu ambalo nilikuwa nalo. Akasema, naona yule kijana anapenda maneno yanayotoka kwenye kinywa changu, anatamani kwamba angelikuwa kama mimi ambavyo ninavyosema au ninavyohubiri. Akaniambia, wewe kijana, Umeitwa na Mungu na Mungu atakupa. Mimi nilifadhaika sana. Kwa nini nilifadhaika? Kwa kila alichokisema ambacho nilikuwa sasa ninaanza ukiwaza, nikahisi labda nimekosea kuwaza hili wazo, alafu mchungaji akalijua na akaniambia kwamba ninawaza kwamba yeye ninatamani maneno yake.
Amina, amina.
Kwa hiyo yule mchungaji mgeni wakati anaendelea kuhubiri, niko kanisani na wengine, aliliona wazo langu kwa sababu nilipenda maneno aliyokuwa anayahubiri sana.
Yeah. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Nikawa niko makini sana kumwangalia na kumsikiliza. Mwisho akasema kwamba yule kijana
Mm.
kuna kitu anakifikiria juu yangu.
Sawa.
Mimi sasa ndo niligundua kwamba kumbe watumishi wa Mungu sasa, yani kabisa Mungu ndo anayesema ndani yao.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu aliona wazo langu mimi nimekaa, na ile ilinifanya nifadhaike sana.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu baada ya kuona kama ameona wazo, nilipenda yale maneno, nikatamani yale anayowafundisha, nikatamani namna anavyoongea.
Mm.
Nimekaa baadaye, lakini ilikuwa ni sehemu yangu ya kupokea kitu ambacho kimenifanya mpaka leo kuwepo.
Amina.
Baadaye yule mchungaji, ilikuwa Jumapili, hapo mwili wangu haujatulia vizuri.
Sawa.
Mchungaji mwisho akafanya maombi na maombezi.
Mm.
Mimi nilipokea nguvu ambayo ile nguvu nilipoombewa, niliomba na sikujua niliombaje, nilidondoka, sikujua nilidondoka saa ngapi.
Mm. Mm.
Mimi nilikuja kuamka na kuta wamebaki watu watatu kwenye madhabahu.
Sawa.
Mwili wote umetoa maji, vinyweleo vyote. Mwili wangu nilipoamka ukawa mwepesi sana.
Sawa. Amen.
Kuanzia hapo nikapokea uponyaji kwenye hisia zangu, nikapokea uponyaji kwenye mwili, nikawa sawa.
Mm.
Lakini baada ya kuwa sawa, ndipo mchungaji aliendelea kuwa anaendelea kunifundisha na ananisisitiza na nieleza kwamba kumbuka,
Mm. Mm.
wakati tunalifukuza jini lilisema kwamba we umevunja agano nalo, lakini linangoja uzao wako.
Mm. Mm. Linangoja uzao wako.
Linangoja uzao wako. Kwa hiyo uwe makini maneno hayo, usije kuyapuuza hata siku moja.
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba hata mtazamaji awe makini.
Ndio.
Kama ashawahi kuwa na spirit za aina hiyo ambazo alikuwahi kuwa na maagano, basi kuna haja ya watoto wake pia awaweke wakfu.
Ndio. Huo ndio ukweli, kwa sababu
Mm.
majini au mapepo ya aina yote au miungu ya aina yote inavyokuwa imemiliki familia, haimiliki mtu mmoja au wawili.
Mm. Mm. Sawa.
Maana zile ni roho moja, hazifi, na zinazomiliki familia, mtu atakufa, ile roho inahama, inahamia kwa mwingine ambaye yuko hai.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ile tahadhari nilikuwa nayo mpaka sasa nimekuwa nayo na nilishalifanyia kazi kwamba watoto, kwa sababu shetani alisema kwamba atafata uzao wangu, nami nimetengenezea mazingira ya uzao kwa ajili ya kuwa salama.
Mm. Sawa. Sawa. Amina, amina.
Kwa hiyo mtu yeyote kama ulishawahi kuishi kwamba unaishi na mapepo, wenda wao umekuwa salama, tengenezea kizazi chako, inawezekana yakatoka kwako afu yakaenda kwa mwingine.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa mzima, ndo nikaanza maisha sasa ina Yesu.
Amina.
Baada ya kuanza maisha ya Yesu tena, baba yangu naye akanichukia sana kwa sababu ya kurutadi kutoka kwenye dini ya Uislamu ambayo ndio imetulea kurudi kwenye Ukristo.
Mm. Ndio.
Nikatengwa kabisa kabisa kabisa, na bahati nzuri dada yangu sasa akapata kampani, dada yule sasa nikaombewa.
Dada.
Siku hiyo nilijazwa nguvu ya Mungu sana, mwili wangu ukawa mwepesi kabisa, na safari yangu ya maisha ya Ukristo ikaanzia hapo, na nimeendelea kujifunza neno la Mungu. Mchungaji yule ananifundisha, ananifundisha, ananifundisha. Hakuna kitu kinachoweka huru kama neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu Linaweza likakufungua kabisa likakuweka huru, kwa sababu yule mchungaji alikazana, alielewa kwamba nje ya neno kuna vitu vingine ambavyo wakati mwingine vinaingia kwenye maisha ya mtu vinamharibia maisha, lakini ni kwa namna jinsi ambavyo wakati mwingine hana walezi. Lakini mchungaji wangu alinilea kwa makini mno, kwa sababu alikuwa na tahadhari, kwa sababu yale mapepo yalitaja mambo mengi sana juu yangu. Lakini ni kutokana pia na familia nilikotoka mimi. Familia yangu kiukweli, kama nilivyotangulia kusema kwamba ilikuwa imewekeza sana kwenye mambo ya miungu, kuanzia upande wa baba na upande wa mama. Ndio maana ninashauri kwamba kama mtu yeyote anaishi, anaijua familia yake namna ambavyo wamekuwa wakiishi, huenda hapakuwepo mazingira ya kuwekeza maisha yao kwa Mungu sana. Ile hali ya familia inaweza kuharibu familia yako. Kama mtoto umezaliwa mle, ndio maana hata Biblia inazungumza hapa kwenye, nisome andiko hili kidogo alafu turudi kwenye mada, kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunayachukua maovu yao. Unaweza kuona kama jini lilisubutu kusema kwamba mimi nimevunja agano nalo, lakini ninasubiria uzao wangu. Kumbe unaweza kujifunza kwamba mazingira mengi ya miungu na maisha ya watu imetengeneza mazingira ya kutengeneza mlando toka zamani. Maana mimi historia yetu ni kwamba tulikuwa tukiambiwa na wazazi wetu, baba yake na baba mazingira yao yaishi, babu yake na baba yangu mazingira yaishi. Kwa ni vitu ambavyo tulikuwa tuna, na mpaka leo familia yetu wengi wao wanaendelea hivyo, wanaendelea kuishi maisha ya mateso. Lakini ashukuriwe Mungu, mimi aliniita akiwa najua. Kwa hiyo baadaye nisiende kule, nilitaka nimwambie tu mtu hapa kwamba aelewe kwamba tunahitaji pia kusoma asilimia kubwa maisha ya familia na ukoo wetu namna yalivyo, ili asije kuchukua mazingira ya kuharibu maisha yetu, kutuharibia maono, kutuharibia mazingira. Maana shetani yeye hataki mtu aweze kutokezea.
Kabisa.
Kila unapotokezea anatamani akurudishe chini. Na kurudishaje? Wakati mwingine miungu ile inayomiliki familia, kwa sababu yenyewe haifi. Akifa babu litahama itaingia kwa mjukuu, akiishi mjukuu litatoka, akifa litakuja kwa mwanae. Hivyo ndio maisha ambayo sisi tumeyaishi. Lakini Mungu namshukuru kwamba huo mwaka 2000 akanihamisha. Biblia imesema vizuri kabisa kwamba ukisoma ile Kolosai 1:13 anasema akatuokoa, akatuhamisha kwenye nguvu za giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa upendo wa Mungu akaniokoa. Nilipomaliza kwanza kujua neno la Mungu, nimeanza kulelewa, nimekaa chini ya mchungaji takriban miaka 4. Baada ya miaka 4 Mungu anaendelea kusema na mimi sasa kwamba kwa sababu umefunguliwa unahitaji unitumikie. Pamoja mazingira nyumbani yalikuwa ni mazingira hafifu kweli. Yaani moja, hawamjui Mungu, pili ni watu wa miungu, lakini tatu hata maisha ya kawaida ya kibinadamu. Manake unaweza kuona shetani alitengenezea mfarakano, familia ikaachana. Ilipoachana, baba yangu hakufia nyumbani, pamoja kwamba alifariki. Yaani alienda kufia mikoa ya mbali. Na alipoenda kufia mikoa ya mbali, manake na sababu baada ya kukua kuanza kujua, tulianza kumshirikisha hizi baraka za wokovu. Unajua ni kazi kweli, Mungu alituweka mle, lakini tukawa tumshirikisha. Mwisho baba yangu mzazi akawa kama ameingiliwa na roho fulani. Unajua pepo linapoishi ndani ya mtu lazima aelewe vizuri kwamba ni shetani mwenyewe.